Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Sasa ninaomba tusogee karibu kwa sababu hatuna speaker. Tusogee karibu ili tupate kusikia vizuri. Wanyuma sogeeni karibu, sogeeni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ya siku, nani anaweza kunikumbusha kwamba siku ya jana tulijifunza nini? Kwa neno moja tu au mawili. Jana tulijifunza nini kwenye kipindi cha uongozi? Mtu mmoja, jana tulijifunza nini? Au wote hatukuwepo? Wangapi walikuwepo jana asubuhi? Tulijifunza nini jana? Hicho hicho mama, hicho hicho. Sema. Kiongozi anatakiwa awe mfano. Kingine safi sana, vizuri. Ni sahihi, huko sahihi kabisa. Tulijifunza kwamba kiongozi anatakiwa kuwa nini? Kuwa mfano. Kitu kingine? Karibu. Aina za watu unaowaongoza. Okay, asante sana. Ila hiyo tulijifunza siku kabla ya jana, nakumbuka. Siku ya jana. Kitu tulichomaliza nacho. Jana tulijifunza kuongoza katika nini? Kuongoza katika makosa. Nakumbuka kabisa nikawaambia kwamba ukiwa kiongozi kosea. Niliambia ukiwa kiongozi kosea wapi? Kosea mapema. Na hivyo basi makosa hayaepukiki kwenye maisha. Makosa hayaepukiki pia unapokuwa kiongozi. Nakumbuka nikasema kabisa kwamba makosa yanapaswa kuwa darasa. Tunapaswa kujifunza kutokana na makosa ambayo tunayafanya katika uongozi. Lakini pia nikawaambia kwamba makosa ni tukio, sio mtu. Makosa ni tukio, sio mtu. Unapokuwa kiongozi na ukafanya makosa, usijielezee au usijielezee wewe kama kosa. Yaani kwamba mimi nimeshindwa, mimi sio mzungumzaji mzuri, mimi sio mpangiliaji mzuri. Wewe chukua kwamba nilipanga, lakini tu mipango haikuwa imeenda vizuri. Kwa hiyo kosa ni tukio, kosa sio mtu. Halo? Nikawaambia pia kitu kingine kwamba unapokosea ukiwa kiongozi, ujue kwamba kuna kitu unakifanya. Yaani kuna kitu kipo njiani unakifanya, kipo kwenye mchakato unakifanya. Na hivyo basi unapokuwa umekosea inamaanisha kwamba at least kuna kitu unafanya nini? Unakifanya. Basi sasa, katika Biblia kuna watu kadhaa ambao walikosea. Walifanya makosa makubwa lakini baadaye walifanikiwa. Kwa mfano Musa. Musa alitoka Misri baada ya kumuua Misri. Na hivyo basi kilichoonekana ni kwamba ni kama alifanya kosa, lakini hilo kosa alilofanya ambalo lilimtoa Misri ndilo lililompeleka baadaye akakutana na nani? Akakutana na Mungu na baadaye akaja kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo makosa pia ni fursa. Sasa siku ya leo tuangalie mbinu chache ambazo unaweza ukazifanya ambazo zitakusaidia wewe kuongoza katika makosa pale unapopitia makosa. Jambo la kwanza, ukiwa kiongozi, kubali kwamba umefanya kosa. Unapokuwa umefanya kosa, kubali kwamba umefanya nini? Umefanya kosa. Kwa hiyo basi, usifiche makosa.
Usifiche makosa, kubali kwamba nimefanya kosa, lakini pia usilaumu watu sana kwa makosa walioyafanya. Tambua kwamba wawa ni binadamu, lakini pia elezea kwa wazi kwamba nimefanya kosa. Lakini pia unapofanya kosa, kaa utulia. Moja ya sifa ambazo tulijifunza za uongozi, za kiongozi mzuri ni yule ambaye ana utulivu wa akili. Na hivyo basi unapata utulivu wa akili pia hata ukiwa umefanya kosa. Kwa hiyo ukifanya kosa ujifunze kuwa na utulivu wa akili. Kwa hiyo kabla ya kureact, kabla ya kuwaka, baada ya kuona mtu fulani amefanya kosa, tulia. Alafu ukishatulia, pitisha hilo kosa kwenye mchakato. Alafu unapolipitisha hilo kosa kwenye mchakato, ndipo sasa ureact. Yaani ndipo sasa utoe kama ni suluhisho au uliaddress. Njia nzuri ya kusuluhisha makosa ukiwa kiongozi, kabla haujawasilisha kosa, litatue kwanza kosa. Hata kwa wale ambao wanalea, njia nzuri ya kutatua changamoto ni kuisuluhisha kwanza ndo uitatue. Yaani ukishaisuluhisha, kama mtoto wako amekosea, usimchape ukiwa na hasira au usimwadhibu ukiwa na hasira. Tafuta kwanza namna ambayo unaweza ukasuluhisha, alafu ukishapata suluhisho ndio sasa uiaddress hilo kosa. Kwa hiyo hata ukiwa kiongozi, kabla ya kwenda kusema sasa jamani mmekosa au jambo fulani halijaenda vizuri, suluhisha kwanza, ili unapokuja kuleta changamoto na kuonyesha kwamba hapo kuna changamoto, uwe tayari una suluhisho. Kwa hiyo pata utulivu wa akili pale ambapo umefanya makosa. Lakini pia ukiwa kiongozi na ukatambua kwamba umefanya kosa, wajibika. Chukua wajibu kabisa kwamba kama ni wewe umefanya kosa, sema kabisa kwamba mimi nimefanya nini kosa. Hata kwa wale ambao unawaongoza, kama wameanguka, jiulize kama kiongozi kwamba sehemu yangu katika hili ni nini, kwamba nimefanya nini, sehemu yangu ni nini. Alafu usiseme kwamba mimi sifai au hao watu naoongoza hawafanyi nini, hawafai. Utakapokuwa umefanya hivyo, utakuwa unajifunza kutokana na makosa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tenganisha kati ya kulaumu na kujifunza. Makosa yanapotokea, tenganisha kati ya kulaumu na kufanya nini? Na kujifunza. Makosa yakitokea, sio muda wa kuanza kusema niliwaambia, niliwaambia, nilijua tu hapa msingetoboa. Hapana. Kosa linapotokea, ichukue hiyo kama fursa ya kujifunza au ya kufundisha. Tukiwa tumepanga mkakati fulani kwa ajili labda ya uinjilisti kama kanisa, alafu kiongozi ukatoa mbinu ambayo watu labda hawakuipenda au hawakuifurahia, lakini baada ya muda labda hoja zao zikakuzidi, alafu wakafanya wakakosea. Wanapokosea usilaumu, bali waambie sasa, mkifanya 1, 2, 3 hamtarudia hili kosa lililotokea. Kwa hiyo utakuwa umewasaidia. Kwa hiyo basi jiulize kwamba ninaenda kujifunza nini kwenye hili kosa, ni sehemu gani mmeshindwa, lakini ni kitu gani ambacho sikukiona kwa makini wakati ninachagua. Hayo ndo maswali ambayo unapaswa kujiuliza wakati unafanya makosa kama kiongozi. Lakini jambo la mwisho na la muhimu, walinde unaowaongoza wakati unawarekebisha. Walinde unaowaongoza wakati unafanya nini? Unawarekebisha. Wakati ukiwa kiongozi na watu wamefanya makosa, Unapokuwa unarekebisha, rekebisha kwa namna ambayo utawalinda hawa watu.
Ukiwa kiongozi, moja ya rasilimali za muhimu kabisa ni watu. Halo? Moja ya rasilimali za muhimu kabisa kwenye uongozi ni nini? Ni watu. Kwa hiyo pale ambapo watu wamefanya kosa, na hivyo kama kiongozi unatakiwa uwarekebishe, hakikisha unapokuwa unawarekebisha unawalinda ili usiwapoteze. Sasa unaweza ukaniuliza kwamba mbona kama mchungaji unaenda kwenye kutuambia kwamba tubembeleze bembeleze watu? Hapana, ninachomaanisha ni kwamba unapokuwa unatoa mrejesho wa kosa, halo, unapokuwa unatoa mrejesho kwamba sasa nimeona kosa na ninatoa mrejesho, utoe mrejesho kwa namna ambayo hautaumiza hisia za watu. Tena muda mwingine inabidi utoe mrejesho kwa mtu mmoja mmoja, yaani hata kama amekosea mbele za watu, ili umlinde huyu mtu kesho aendelee kuwa na wewe na aendelee kuwa kiongozi wake. Mwambie ninaomba tukutane sehemu fulani. Anza na ombi, alafu mwambie ndugu yangu, pale ulikosea, unaonaje kama ukifanya 1, 2, 3? Hivyo ndivyo tunavyolinda watu. Ukiona watu wamekosea watu wengi wamefanya kosa kwa pamoja, jinsi ambavyo unawasilisha lile kosa ina mata sana kuliko namna ambavyo utasuluhisha. Yaani jinsi ambavyo unatoa mrejesho ni muhimu sana kuliko kile ambacho umekusudia kukifanya. Watu wamechelewa kuja kwenye kikao. Pointi ya kwanza tu unaposimama, nimeshawavumilia sana. Nyie ni nimeshawavumilia sana. Unatoa kwa hasira. Tatizo lenu hamuelewi. Sijui tulikubaliana saa 2, mmekuja saa 3. Hapana. Jinsi ambavyo unatoa mrejesho ina maana sana. Kaa, tulia. Waambie jamani, tulikubaliana saa ngapi? Nyie mmekuja saa ngapi? Mnaona ni sahihi? Hapana, sio sahihi. Sasa tunafanyeje? Kwa hiyo ukiwa kiongozi ni lazima ukae kabla haujaongea, kabla haujasuluhisha au kutoa mrejesho wa kosa. Ni muhimu ukae ufikirie kwamba je, hata kama hawa watu wamekosea, lakini ninavyoenda kuwasilisha itawafaa? Utakapokuwa umefanya hivyo, utakuwa umewalinda na umelinda rasilimali watu. Kwa hiyo unapokuwa pia unarekebisha kitu fulani, kama ni tabia, mtu amefanya vibaya, rekebisha tabia. Usirekebishe utu wa mtu. Yaani mtu, kuna namna ambavyo unaweza ukawa unamrekebisha mtu kiasi kwamba unamuonyesha sasa yeye hafai kwenye jamii, yaani hafai hata kuwepo hapo. Kwa hiyo unaporekebisha pia ni muhimu kuangalia vitu kama hivyo, lakini pia tumia lugha ambayo ni ya heshima. Tumia lugha ambayo ni ya heshima pale ambapo tunawalinda. Ukitaka kuwalinda watu vizuri, kuwalinda watu pale unapowarekebisha, tumia lugha ya heshima unapowarekebisha. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili tuweze kuwalinda wale ambao tunawaongoza. Sasa leo tutajifunza pia kitu kingine. Tutatoka hapo tutajifunza kitu kingine. Tutajifunza level 5 za uongozi. Kumbuka tumeshaona unavyoweza kuongoza katika makosa, unavyoweza kuwa, unavyoweza kumudu, yani unavyoweza kutoa mrejesho baada ya watu fulani kukosa. Sasa baada ya hapo tuangalie level 5, level 5 au ngazi 5. Level na ngazi ziko sawa? Tunaweza kusema ngazi 5 za uongozi. Ila tukisema level ina, si mnaelewa nikisema level eh? Level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kuna level 5 za uongozi, katika uongozi ambazo zinatuonyesha ni namna gani tunaweza tukapiga hatua tokea kipindi tunapokuwa kiongozi mpaka kufanikiwa katika uongozi.
Kila mmoja anatamani kuwa na mvuto anapokuwa kiongozi. Kila mmoja anatamani kufikia malengo anapokuwa kiongozi. Yaani unapokuwa kiongozi umepewa tu kundi fulani kuliongoza. Kila mmoja anatamani kwamba ninapotoa kitu fulani nipate mrejesho mzuri. Sasa unawezaje? Au kuna kipindi fulani tunaweza tukawa tunazipitia hizi level lakini hatuzielewi. Sasa level ya kwanza ambayo kila kiongozi anapitiaga, na tufahamu hili kwamba uongozi sio destination. Uongozi sio nini destination kwa Kiswahili nini? Uongozi sio kwamba ndo umefika. Uongozi ni hatua kwa hatua. Uongozi ni mchakato. Uongozi ni mchakato. Kwa hiyo uongozi sio kwamba ndio kufika. Yaani ukiwa kiongozi sio kwamba ndio umefika. Uongozi ni mchakato ambao unaendelea. Kwa hiyo basi unapokuwa kiongozi unapaswa kukua katika tabia, katika ushawishi, katika ubobezi na katika kupita katika hizi hatua hizi zote hizi, kutoka kwenye tabia kwenda kubobea kwenda kukua katika ushawishi, ni lazima upite katika level hizi ambazo ninaenda kuzifundisha leo. Level ya kwanza katika uongozi ni nafasi, position, nafasi. Unapochaguliwa tu kuwa kiongozi au unapofika sehemu tu fulani hivi tukakutambulisha wewe ni kiongozi, huyu ni mchungaji wenu, huyu ni mzee wenu wa kanisa, huyu ni kiongozi, ni mkuu wa idara kule maofisini kwenu, huyu ni meneja wenu, huyu ni mwenyekiti wenu mpya. Hapo ni level ya kwanza ya uongozi. Halo? Kwa hiyo unapochaguliwa kuwa mzee wa kanisa au kiongozi wa idara, baada tu ya uchaguzi na kusimamishwa hapa mbele na kupitishwa, hiyo ni level ya kwanza ya uongozi. Hiyo tunaita ni nafasi. Hapo umepata nini? Nafasi. Na hivyo basi katika hiyo level ya kwanza watu wanakufuata kwa sababu wanapaswa kukufuata. Watu wanakufuata kwa sababu wanapaswa kukufuata. Watu wataanza kukuita mzee wa kanisa na watakuheshimu na kukusikiliza kwa sababu wametambulishwa wewe ni nani? Ni mzee wa kanisa. Watu watakuheshimu na kukufuata kwa sababu umetambulishwa wewe ni mchungaji wao. Watu watakufuata kwa sababu umetambulishwa wewe ni mwenyekiti wao. Hiyo ni level ya kwanza. Na hivyo hii level inakuja kwa sababu tu ya cheo au jina ambalo umepewa. Lakini hapa katika hii level hakuna ushawishi wowote. Na hivyo basi hii level inabezi sana kwenye madaraka. Lakini pia katika hii level tunaangalia pia watu watakufuata kwa sababu wanapaswa kukufuata, kwa sababu ina focus kwenye sheria na taratibu. Kwamba ukichaguliwa kuwa mwenyekiti ni sheria kwamba lazima tuwe na mwenyekiti, si ndio? Na ni taratibu lazima tuwe na nini? Na mwenyekiti. Na hivyo utaratibu na sheria ni kwamba mwenyekiti ndiye kiongozi wa juu, mkuu wa idara ndiye kiongozi wa juu wa idara. Na hivyo watakufuata kwa sababu tu wanapaswa kukufuata, wewe ni kiongozi wao. Lakini pia katika hii level, moja ya sifa yake nyingine ni kwamba watu watafanya vitu lakini kwa kiwango cha chini. Ukishakuwa mwenyekiti sehemu fulani au kiongozi sehemu fulani, kwa mara ya kwanza umetambulishwa, alafu baada ya siku mbili nikasimama hapa nikawaambia kesho asubuhi tutakuwa na kikao saa 2, njooni. Mtakuja kwa sababu nimechaguliwa jana kuwa mwenyekiti. Lakini mtakapokuja sio kwamba mnanifahamu, sio kwamba kuna chochote kile cha kuwashawishi kwamba mje.
Baada ya muda, baada ya kunifahamu vizuri na kunisogelea karibu, mnaweza msifanye hivyo. Kwa hiyo nguvu katika level hii ya kwanza, jambo la kwanza ni kwamba inatoa order, yani inaonyesha wazi jinsi mambo yanavyopaswa kwenda. Inaonyesha wazi jinsi mambo yanavyopaswa kwenda. Lakini pia moja ya nguvu ya level hii ya kwanza ni kwamba inaonyesha majukumu wazi wazi, kwamba majukumu ya huyu kiongozi ni haya. Na hivyo basi katika hii level tunajua kabisa tumechaguliwa mwenyekiti na majukumu yake ni 1, 2, 3. Kwa hivyo anapofanya tunajua kabisa haya ni nini, ni majukumu yake. Lakini udhaifu wa hii level ya kwanza ni kwamba wafuasi hawatatufuata wakiwa na moyo mmoja. Yaani hii level ya kwanza, baada ya kuchaguliwa tu kwa kiongozi, ni kweli tutakufuata, lakini hatutakufuata kwa moyo. Ni kwa sababu tu wewe ni nani? Ni kiongozi. Lakini uongozi unaweza kuisha kama hii level itaisha. Yaani ukitoka hapo kuwa mwenyekiti, wewe basi uongozi wako umefanya nini? Umeisha. Sasa basi tunamfahamu Rehoboam. Hivi ni Rehoboam mtoto wa mfalme Sulemani. Baada ya Sulemani tu katika Biblia, baada ya Sulemani kutoka kuwa mfalme, kijana wake akaja akafanya nini? Akawa mfalme. Baada ya muda watu walikuwa wanamuheshimu kwa sababu tu alikuwa mtoto wa mfalme. Lakini baada ya muda kwenda, waligundua kwamba hakuwa kama baba yake na hakuwa na hekima kama baba yake. Kwa hiyo hiyo ndivyo ambavyo jinsi ilivyo hii level ya kwanza. Sasa katika hii level ya kwanza tunachoweza kujifunza ni hichi kwamba nafasi ya uongozi inakupa fursa ya kuwaongoza watu. Nafasi au cheo. Ukishapewa tu cheo au nafasi, inakupa fursa ya kuongoza watu, lakini haiwafanyi watu wa kuamini na kukufuata kwa moyo. Cheo kinakupa nafasi ya kuwaongoza watu. Ukiitwa mwenyekiti, ukiitwa mkuu wa idara, ukiitwa mzee wa kanisa, ukiitwa mchungaji sehemu ndo umefika. Jina hilo la mchungaji, mwenyekiti, sijui bosi, sijui manager, hiyo inakupa nafasi na fursa ya kuwaongoza watu, lakini haikupatii fursa ya wao kukuamini na kukufuata kwa moyo. Cheo tu peke yake. Kwa hiyo sasa, ili ufanikiwe ni lazima twende kwenye level ya pili sasa. Level ya pili inaitwa ruhusa. Nimeita ruhusa au tunasema permission, ruhusa. Sasa kumbuka level ya kwanza ni cheo. Ni nafasi, ambayo level ya kwanza ni kwamba watu wanakufuata kwa sababu wanapaswa kukufuata. Level ya pili, watu wanakufuata kwa sababu wanataka kukufuata. Utofauti huko hapa. Wanakufuata kwa sababu wanapaswa kukufuata, lakini hii level ya pili wanakufuata kwa sababu wanataka kukufuata. Halo? Katika hii level ya pili, uongozi unajengeka katika mahusiano. Level ya kwanza, uongozi unajengeka kwa sababu mimi ni kiongozi, mimi nina cheo, nina jina. Lakini hii level ya pili inajengeka kwa sababu ya mahusiano. Kwa hivyo basi, watu wanakufuata kwa sababu tayari wanakufahamu. Na kwa sababu gani wanakufahamu? Kwa sababu umeonyesha kuwajali. Halo? Baada ya kuonyesha kuwajali, unajenga mahusiano.
Na ukishajenga mahusiano, watu wataanza kukufuata kwa sababu wanataka kukufuata, kwa sababu umeshajenga nini? Mahusiano. Mtu mmoja akasema, watu hawajali. Utakapokuwa kiongozi, watu hawajali. They don't care. Hawajali kabisa mpaka pale watakapojua ni kiasi gani wewe unajali. Watu hawajali mpaka pale watakapojua ni kiasi gani wewe unajali. Kwa hiyo katika uongozi, katika level hii ya pili ni kwamba watu wanakufuata kwa sababu wameshakuona kwamba sasa unawajali. Na sifa moja ya hii level ya pili ambayo ni watu wanakufuata kwa sababu wanataka kufuata ni kwamba wewe tayari umeshajenga uaminifu. Ukishachaguliwa tu sasa umepewa cheo kwamba wewe ni mwenyekiti, wewe ni manager, wewe ni boss, wewe ni mkuu wa idara. Tayari umeshajenga uaminifu. Umeshaonyesha huruma kwa wale ambao unawaongoza. Lakini umewasiliana vizuri na wao. Umewasilisha hoja zako vizuri kwa uwazi. Kwa hiyo wamekuona na hivyo wakaanza kukuamini. Lakini katika hii level ya pili tayari umeshawafahamu watu wako kwa ukaribu. Ikiwezekana kabisa unafahamu majina yao, umeshafahamu sehemu wanayokaa, umeshafahamu udhaifu wao na nguvu zao. Kwa hiyo ni katika level ya mtu mmoja mmoja. Yaani umeshaenda kumfahamu mtu mmoja mmoja kwa ndani. Na utakapokuwa umefanya hivi, watu watakufuata kwa sababu wanafanya nini? Wanataka kukufuata. Kwa hiyo katika hii level nguvu yake ni kwamba kuna motisha ya juu sana. Kuna motisha ya juu sana. Kumbuka umeshajenga mahusiano na watu ambao unawaongoza. Na hivyo wao wenyewe wanamotisha kwa sababu wanajua tunafanya kazi na mtu ambaye anatuelewa. Kwa hiyo nguvu nyingine ni kwamba unakuwa na timu ambayo inafanya kazi kwa umoja. Tunasema better teamwork. Kwamba una nguvu, una timu ambayo inafanya kazi kwa umoja. Wanashikamana katika hii level ya pili. Lakini nayo ina madhaifu yake kwamba kiongozi anaweza akawa amebezi sana au amefocus sana kwenye kupendwa na kujenga mahusiano kiasi kwamba akasahau mikakati na namna anavyoweza kuongoza watu. Lakini katika hii level ambao kumbuka ni mahusiano. Halo? Kumbuka hapa hii level inajengwa na mahusiano. Katika hii level ya pili ni kwamba udhaifu wake pia ni kwamba unaweza kuepuka kufanya maamuzi makubwa kwa sababu ya mahusiano ambayo umejenga na unaowaongoza. Ni kweli kwamba watakufuata kwa sababu wanataka kukufuata. Na kwa sababu gani wanataka kukufuata? Kwa sababu umejenga mahusiano. Na hivyo basi unaweza ukawa umejenga mahusiano ya karibu sana na ambao unawaongoza kiasi kwamba sasa unaepuka kufanya majukumu, kuamini kufanya maamuzi mazito. Lakini ni kwamba tunapojenga mahusiano kama viongozi, unaweza ukawa na urafiki kiasi kwamba urafiki ukakuondoa wewe kwenye kufanya wajibu wako au kuwawajibisha watu fulani. Kwa hiyo hii level ni ya muhimu, lakini ni vizuri ukabalance namna ambavyo unajenga mahusiano na wale ambao unawaongoza, ili isije ikafika sehemu ukashindwa kufanya wajibu wako au kumwajibisha mtu fulani kwa sababu ya mahusiano ambayo tayari mmeshafanya nini? Mmejenga. Jambo la kujifunza katika hii level ni kwamba watu wanaweza wakakusamehe. Watu wanaweza wakaendelea kukuamini na kutamani uendelee kuwaongoza Hata pale unapokuwa umefanya makosa, kama watafahamu kwamba wewe unawajali. Kwa hiyo katika hii level ambayo tunajenga mahusiano ili watu watufuate kwa sababu wanataka kutufuata. Watu watatufuata hata kama tunafanya makosa kwa sababu wanajua kwamba kiongozi wetu anafanya nini? Kiongozi wetu anafanya nini? Anatujali. Kwa hiyo ukishajua kiongozi wako anakujali, na wewe utamthamini, utamfuata, utamsamehe pale ambapo anakosa. Utajua tu kabisa huyu ni binadamu, lakini anafanya nini? Ananijali. Sasa level ya tatu ambayo tutaishia hapa, kesho tutaendelea na level ya 4 na level ya 5. Katika level ya tatu tunasema hii ni level ya uzalishaji. Uzalishaji. Level ya tatu ni uzalishaji. Hapa watu wanakufuata kwa sababu ya kile ambacho tayari umekifanya. Watu wanakufuata kwa sababu ya kile ambacho tayari umekifanya. Sasa katika level hii uongozi unaongozwa au unaendeshwa au watu wanapata motisha kwa sababu ya matokeo ambao tayari wameyapata. Kumbuka level ya kwanza wanakufuata kwa sababu ni lazima wakufuate. Wanakufuata kwa sababu wanapaswa kukufuata. Lakini level ya pili wanakufuata kwa sababu wanataka kukufuata. Sasa baada ya kukufuata kwa sababu wanataka kukufuata, sasa level ya tatu wanakufuata kwa sababu ya vile ambavyo tayari umefanya nini? Umewafanyia. Kwa hiyo baada ya kuona matokeo sasa ndipo wanasema sasa tunaweza tukafanya nini? Tukamfuata. Kwa hiyo kwenye level ya tatu sasa, level ya tatu, katika hii level ni kwamba sifa zake ni kwamba tayari umeshafikia malengo. Kama wewe ni kiongozi wa idara, umeshafikia malengo ya idara. Kama ni mkuu wa huduma, tayari huduma kweli umeifanya, tayari tunaona uinjilisti unafanyika. Kama wewe ni mkuu wa idara ya vijana, tayari tunaona idara ya vijana inafanya nini? Inaendelea. Kama wewe ni manager, Sasa hapa nazungumzia kwenye muktadha wa huko nje. Kama wewe ni manager, tayari tunaona rasilimali watu ziko vizuri. Tunaona kazi pale ofisini inaenda vizuri. Kwa hiyo hapa tayari umeshafikia malengo. Lakini sifa nyingine katika hii level ni kwamba tayari umeshaanza kusuluhisha migogoro na changamoto. Yaani watu walikuwa na changamoto ambayo ilikuwa ipo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ulipofika ukatengeneza mahusiano katika level ya pili. Katika level ya tatu tayari umeshaanza kusuluhisha changamoto zao na matatizo yao. Kwa hiyo watu wanakufuata kwa sababu ya kile ambacho umewafanyia. Lakini katika hii level umeongoza kwa mfano. Yaani umewaambia watu kwamba jambo fulani linawezekana, na uhalisia ni kwamba kweli ulipoonyesha kwamba linawezekana likafanya nini? Likawezekana na likaenda. Kwa hiyo tayari hapo umeshaongoza watu kwa mfano. Lakini jambo lingine katika hii level ni kwamba umeongeza jinsi watu wanavyofanya kazi. Kama watu walikuwa wamezoea kufanya kidogo, kwa mfano kwenye mahudhurio ya labda vikao, mahudhurio ya kuja kanisani, watu walikuwa wanakuja kidogo, lakini sasa baada ya wewe kuja umeongeza mahudhurio, au kama ni kiasi cha pesa kutolewa michango imefanya nini? Imeongezeka. Kwa hiyo wanajua kabisa hapa tuna nani? Tuna kiongozi. Kwa hiyo wanakufuata kwa vile ambavyo tayari umeshavifanya. Sasa udhaifu katika hii level, kila kitu kina udhaifu wake, kina umuhimu wake, kina faida na hasara. Udhaifu katika hii level ni kwamba matokeo Kiongozi anaweza kuchukulia matokeo kwamba ni jambo la muhimu kuliko watu. Kwamba umeshanogewa sasa na matokeo. Kama ni michango, michango imefanya nini? Imetoka. Kama ni mahudhurio, mahudhurio kweli yamefanya nini? Yameongezeka. Sasa basi, unaanza kupuuzia mahusiano ya watu, wewe unajenga zaidi mikakati yako na fokasi yako kwenye nini? Kwenye matokeo. Kwa hiyo pia katika hii level kuna udhaifu wake, huo ni udhaifu wake. Lakini katika hii level madhara yake pia ni kwamba kiongozi anaweza akawa amefocus sana kwenye kufanya kazi kiasi kwamba akasahau ustawi wake binafsi. Kwamba umefanya na umeshajua kwa sasa hapa katika hii level, kumbuka tayari umeshajenga mahusiano, umeshawafahamu watu wako vizuri. Kwa hiyo ni rahisi sasa kusema kwamba jambo fulani likifanyika linatakiwa lifanyike kwa namna 1, 2, 3. Kwa hiyo tayari sasa unapokea mipango kazi mingi, tayari sasa unapokea namna, unapokea vitu vingi ambavyo unahitaji kuvitekeleza, vinahitajika kuvitekeleza, na hivyo una focus zaidi kwenye namna gani utavitekeleza kiasi kwamba unasahau ustawi wako binafsi. Kwa hiyo inafika sehemu sasa kiongozi anakosa muda wa familia na familia yake. Inafika muda yeye anasahau kuwa na muda wake binafsi na Mungu. Kwa sababu gani? Ameshaona watu wanamfuata kwa sababu ya vile ambavyo amefanya nini? Amevifanya. Jambo la kujifunza katika hii level, watu wanapata kukuamini. Watu wanapata kukuamini baada ya kuona matokeo chanya ya vile ambavyo umevifanya. Watakuamini na watakupenda kwa sababu ya kuona matokeo chanya ya vile ambavyo unavifanya. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, jambo la kujifunza katika hizi level, unapokuwa kiongozi, cheo au jina la kiongozi sio uongozi. Halo? Jina au cheo sio nini? Sio uongozi. Title tu uliokuwa nayo sio uongozi. Uongozi ni kujenga mahusiano, uongozi ni kufanya kazi. Kwa hiyo wengi wetu tunaingia kwenye hili jaribu la kusema kwamba mbona sijachaguliwa kuwa mzee wa kanisa? Mbona sijachaguliwa kuwa mkuu wa idara? Alafu tukikuchagua hakuna kitu unachokifanya. Kwa sababu akili yako imejengeka kwamba cheo ndio nini? Ndio uongozi. Au jina tu kwamba nikishaitwa mwenyekiti inatosha. Bado dakika 5 eh? Si ndio? Au ndio umeisha kabisa? Kabisa. Basi Mungu awabariki sana ili tuwe viongozi bora. Tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa siku hii ya leo. Tunakushukuru kwani unaendelea kutufundisha namna ya kuwa viongozi bora. Na hivyo basi tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo tukiomba, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufundisha, endelea kutusaidia ili tukaweze kuwavuta watu karibu na msalaba wako. Hivi ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Ninaomba kama una swali unaweza ukaniandikia alafu ukaniletea hapo, alafu nitalijibu hapa kama utasikia vizuri kufanya hivyo. Mungu awabariki.